Aya, Pangani Girls Physics Practical, July 2019, 2.5 hours. Hata sijui ni out of how many marks, lakini nilipata 26. Having a good teacher directly translated to you loving the subject and you
Exact.
Exactly.
passing the subjects. Boys, no.
Lakini nyi wasichana mlikuwa mnakula.
Si ndio?
Hey, exactly.
Tukikaribia exams, Bible study ilikuwa inajaa.
Inaja.
Wacha niwaambie, kuna time motivational speaker fulani alikujanga high school, like ile before KCSE. Then akatuambia sijui kama unataka kupass sijui utumie mlango gani.
Kama preacher hajakuja na bibi yake ama mtoto wake msichana, hatusikizi.
Hey. Hi, Wheelers.
Hi, we love you. Listen to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast.
Chill with me, Owino.
And I'm Bridget. Mbona sauti yako imeenda chini?
God William. Nani?
Tunarudia.
Oh, ningefaa kusema hivyo.
Yeah.
Ah, mbona
But don't worry, don't worry.
You are our co-host
mje?
Inakwanga Trizex.
as well.
Ah,
Yeah.
Trizex.
okay.
Yeah. So try.
So mkisema we know
Bridget.
God William.
Gadwilliam. Okay.
Nice. Sasa tayarisha ile sauti ile ya uko smooth.
Nilikuwa okay.
This is your time to shine.
Okay, cool.
Aya, 1, 2, 3, go.
Hi, Wheelers.
Hi, we love you. Listen to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast.
Share with me, Owino.
And I'm Bridget.
Gadwilliam.
Yeah. Mwalimu in the... Oh, sorry.
Or Mwalimu Kiragu.
Nimeanza.
Like it's so hard to see you not in your teacher's attire.
Yeah.
I understand.
Yeah. Yeah. But uko salama?
Yeah. Niko poa.
Yes.
Wewe?
Good to see you.
Thank you.
Hata si tuko salama, tunang'ang'ana, tunang'ang'ana.
Tunang'ang'ana abada.
Tunageria kila siku.
Exactly.
Yeah.
Yeah, but mkoaje? How you guys?
Girl, nimekuwa tuna wiki mrefu. Cheka tu, chekelea my problem.
Unajua, okay, guys, for those people who have been watching, Bridget amekuwa na a long week streak. Kila wiki inakuanga refu.
By the way, kila wiki, kila wiki. No, I think it's because this new job inanifunza nikuwe na like a really tough skin.
Manze, Mungu akutembelee.
So vitu ni so hectic. Na mi, unajua mi ni ule ukinisumbua tu kidogo, like any small inconvenience, I'll just start crying or I just give up right there.
No. Machozi.
So hii nimepewa pep talk, nimeambiwa hakuna, like you have to grow a tough skin.
Hey. Nani alikupea hiyo pep talk?
Oh, you know.
Yeah.
Yeah.
Jana nilimpigia nikamwambia, you got this. Wakiwa kichwa ngumu, unakuwa kichwa ngumu pia wewe.
Times 2.
Ukipigwa kofi unapiga mbili pia wewe.
Hey. Yeah.
So yeah, we have to make it. Lazima tuwe tough people.
We have to. Yeah.
Yeah. So, and then that's that. Then, yeah, it's not looking good. But at least nimekuja kushoot. Nakuanga excited kuja kushoot. I feel like kujanga tu kuongea inanifanyanga nisikie better. But besides, because I love talking still, nimekuwa na post yap clarity. Like nile kuna time naongea sana hadi na feel nimebonga. Sasa nikiwa job.
Nimebonga.
Yeah, kuna time niliongea niko nimebonga. So sasa nataka kujifunza kunyamaza.
Yeah.
At work, I want to keep quiet.
Yeah. Oh, like you don't want to talk to people at work.
I don't want to, yeah, I feel like I'm yapping.
You're overdoing it.
You're yapping too much.
Yeah, I'm yapping too much.
Unasema sema vitu mingi.
But si vibaya.
Si vibaya, but nasikia tu Yesu acha ninyamaze. Nifundishe kunyamaza.
Nifundishe kunyamaza.
But that's that. Nini ingine? How have I been? Niko tu operating, niko 60%. 60 is not bad. Sindo? 60 is not bad.
Yeah, 6 is not bad. Or like your life battery.
Yeah, 60 is not bad.
Yeah, you're doing well.
Yeah. Kama hii iPhone 14 Pro yangu naweza maliza nayo wiki mzima na 60.
Wewe.
Hey, tangu watu wapate iPhone kila
Sawa.
I just had to say it.
siku, kila siku.
I don't think I've said it enough.
Bridget, have you seen my iPhone 14 Pro Max 256 GB shoots with 4K with Face ID?
4K, 60, 60 FPS. Don't be easy.
Came with a phone cover and a phone case.
Na hata ile protector yenye nikifanya hivi huwezi ona messages.
Yeah. Ay, niko na ile cover mtu akiwa mbali ati haoni.
Aoni. Niko nini.
Sorry.
But I hope for the better days.
Yeah.
Amani, I'm hoping for better days.
Better days are coming. Don't worry.
Yeah, they are.
Tuko hapa kukushikilia.
Thank you guys. But yeah, but in general, I'm grateful.
Yeah.
I'm healthy. I have the energy to wake up early in the morning. Si rahisi. Na pesa najiekanga ma ice Nafanyanga marutini hizi za Ashton Hall.
Okay.
Sio rahisi.
Nice, nice.
But anyway, besides that, health wise niko chonjo. Niko tu sawa.
Nice.
Great.
Yeah.
Mwalimu Kiragu.
Yeah.
Wambaje.
Sina la kuamba.
Ha.
Ngoja kidogo, in class 5 si tulikuwa tunasema wamba, sema mwalimu akisema waambaje, tuko sina la kuambua lakini ilikuwa waambaje.
Eh?
Ilikuwa waambaje, sina la kuambua lakini twaomba uambalo.
Sina la. Hey, hiyo ni shule gani?
Hey. Kwani ulikuwa Tanzania class 5?
He, tulikuwa hivyo, alikuwa anaitwa Mr. Mwangi. Nilikuwa a primary school called, ilikuwa in Murang'a. Ilikuwa a girls boarding school.
Mimi wa Murang'a.
It was called, yeah, it was called Bishop Palo Center.
Damn.
Sijai sema damn.
Umereveal your primary school.
Nime reveal my secrets. But
Yeah. But how are you though?
Niko salama?
Mm-hmm.
Yeah, I thank God.
You thank Amen.
Yeah.
Amen.
Hakuna something interesting may happen over the week.
A lot of things have happened, and no matter how small they are, we choose to appreciate even the little things.
Yeah.
A lot has happened, and I'm just grateful.
Nah, nice.
But in general, I'm okay. Creating content, creating, creating.
Yeah. Yes.
Tunazipata.
Lazima tuchangamshe
Mwalimu Kiragu hapa na sisi, hapa
Eh.
wanafunzi wangu.
na sisi Form 4 West. Mimi naonanga Form 4 West, mimi nakaanga hapo mbele.
Exactly. Na wewe unakaa wapi? Unakaa huko?
Mi nakwanga backbencher. Mi nilikuwa katikati, to be honest.
Ndo katikati. Hata mimi nilikuwa katikati.
Eh. Nilikuwa katikati.
Oh, mimi niko hapo.
Mimi nilikuwa mbele.
Ulikuwa mbele.
Mbele?
Nilikuwa mbele.
Mimi nilikuwa mbele, ati watu wafupi wanakaa mbele kwa class.
Nyi mlikuwa mnajichagulia place ya kukaa ama mlikuwa mnapangwa?
What is that about? Hey, tulikuwa tunapangwa.
Wait, sisi ili happen aje?
Hata nyinyi mlikuwa mnapangwa.
Nani?
Nyinyi. Huyu kwanza alikuwa na class teacher mtiaji. Sasa unaona when I see your skits, I imagine Bridget's class teacher.
She was called, should we
Guy.
Alikuanga hivyo.
say her name though?
Nani?
That
Labda namjua.
Alikuwa anaitwa Aki walai akiona hii.
Sasa ataonea wapi?
You never know.
Ataonea.
Tusikate kama short clip, hiyo ndio ataiona kwa urahisi. Alikuwa anaitwa Mrs. Karanja.
But you know we've said it before.
We've said her name. Oh, damn. Alikuwa anaitwa Mrs. Karanja. Alikuwa such a problematic.
She was very, and alikuwa na very problematic character.
Problematic.
Very. Ilikuwa like unasikia tu Mrs. Karanja unamwona kichwa.
So I have a problematic character.
No.
Well,
In the sense that unajua
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
ako kautiaji ka ualimu wako.
ualimu, like unaweza ifeel like niko, oh my God, ananikumbusha mbali.
You know, it's a mirror.
Yeah.
Now I have to like portray what those walimu did.
To
Yeah.
Exactly.
he wacha tu.
Unaifanya so well, niko
Kuna kitu walimu alikuwa anafanya okay, kuna vitu mzuri alikuwa anafanya, but mostly maybe
maybe kutuletea snacks, sweetie.
Maybe vitu kama hizo, but hizo utiaji za kutafuta sijui na kwamba unaona huu class teacher, huu Mrs. Karanja alikuwanga anakuja dining hall tu on a very random Wednesday morning, anatembea akitafuta watu kola zao zimeraruka kidogo, na saa hizo ujue you are biting your tea and bread, uko tu hapa, huh? Mary, is that your shirt? Come here with your bread.
Like
Alafu unaenda unapiga magoti katikati ya dining hall juu shati yako iko na sijui nini.
Peke yako. Wa
Yeah.
alikuwa so
mlikapitia.
She was so petty.
petty, alikuwa so petty.
She was so petty.
Because I remember in Form 1, kwanza that time she was pregnant. She has gotten.
Alikuwa wale walimu wa mimba.
We love some fertile teachers, you know?
We saw her get pregnant twice during the 4 years.
Hey, I'm telling you, strong ass babe.
Mwalimu wa mimba. Akona mimba tukiwa form 1, akona mimba tukiwa form 2.
Form 4. Ilikuwa form 4.
Ai, unashangaa tu.
I can't remember. Why are you judging? But nakumbuka in Form 1, when she was admitting me, like, it was so, she was so petty for some reason, because nikiingia like akifanya admissions, sasa unajua wale wa 400 nini nini nini, alafu sisi wa ma 3 tulikuwa tunapangwa, so tulikuwa na class number, so tulikuwa tunapangwa na according to your KCPE marks.
P max. Yeah. So class number 1 ndo
Hey.
Class number 1 ni mtu akona 430, 440, 420.
wale wa 440.
Huko class number 50 tuko na ma 370, ma 380.
Alafu
So sasa nilikuwa huko.
ulikuwa kule 350.
Guy, but I feel hiyo ni mbaya.
Eh?
Mbona mweke watoto hivyo?
Mi wacha hii episode we are about to debunk high school things. You all mtashangaa tulisoma wapi.
Guy.
Imagine that's how ilikuwanga hivyo. Sasa unajua si tumekuja, thank God I went to Pangani Girls with the little marks I had, you know.
Yeah, yeah. Ala. Okay. Okay.
Ni Mungu.
So tukienda Kwanza nilikuwa nimekuja ka nimeshonesha skirt, like sikuwa na the official, like the official skirt ya school Outfitters. Sikuwa inaitwa Outfitters.
Yeah, Scout Fitters, yeah.
Eh, sikuwa na hiyo, alafu socks zangu za white zilikuwa na mchoro mchoro, like to love hearts or something. Nasema, "I can't admit you. Ebu look at this skirt. Turn around."
Alikuwa mzungu.
Nili turn around.
Ukampatia 360.
Nika turn around. Come here, girl. Look, them hips don't lie. Hips don't lie. Aya, nikaangalia tena nini, akaangalia socks. Skirt tukaenda tukachange, right? Kakuja tena akaangalia socks. "Those are not the official socks." I'm like, kwa list ilikuwa imeandikwa white socks.
Socks. White socks, like
Like,
Lakini si hata wewe ilikuwa na love heart sana.
wewe wacha utiaji wewe.
lakini ilikuwa na sasa ona sasa. Juu nakwambia socks ilikuwa color white. Iko na tu design but ilikuwa color white.
Si bora white. Bora white.
'Cause kwa list ilikuwa imeandikwa white socks. Kasema, "Those are not the socks that we." Alafu unajua zikuwa zile refu zenye zinafika huko kwa magoti.
Walikuwa tukachwe na zile refu.
Yangu zilikuwa huku juu, hapa like kama juu kiasi tu, but si hizo juu. Kasema, "Those are not the official socks. We can't admit you." Like she alibeba tu attitude na mimi from day one, I'm not gonna lie.
Wow.
And those 4 years nilikipatapata.
Oye. Ulikipatapata. Anyway,
What about you?
Yeah.
speaking of the Wingo Jane, Bridget and I went to the same high school.
High school actually.
Tulikuwa same room, same
Ndo nimeshikanisha.
Umeshikanisha, eh.
room, same everything. So guys, guess what I found? Nilienda home, nikaenda nikachambua kwa storeroom, kwa storeroom, kwa storeroom. I found something.
Okay.
Let me reveal. Guess what it is.
A set book. Oh. Hey.
Wololo, tebu.
Woi. No way.
Hey, yeah.
So guys, nilipata faili yangu. It has my high school form 4 papers. Pre-mock, mock, all those things, guys. I used to fail.
Usiseme hivyo.
Sasa ukisema mi nitasemaje?
I used to fail. Let me just show you.
Si ungeniambia hata mimi nikuje na yangu.
At walai.
Manze ungetuambia. Bazangu sijui zilienda wapi.
Aya, wacha tu tuangalie. Aya, Pangani Girls Physics Practical, July 2019, 2.5 hours. Hata sijui ni out of how many marks, lakini nilipata 26.
Tebu ona.
Ilikuwa out of 80.
Ona.
Kai. Question 1, 13, 13.
I was so shocked.
Damn.
Already Kiswahili nilikuwa napata 32.5 out of 80.
Ilikuwa out of 80. 26 out of 80.
Like
Damn, girl.
Guy, akanako. Kaori hawa ni kanini?
aka sasa kanafanya nini?
Sasa huyu alikuwa anafanya nini shuleni?
Sasa, for example, huyu anafanya nini hapa?
Huyu anafanya nini? Mwalimu anafunza, anafunza, hauwezi patanisha.
Mpaka Kiswahili. Lugha ya taifa.
Lugha ya taifa huwezi pata.
Oneni. Look, I used to fail, guys. Like, I was so shocked.
Mbona ulikatwa marks? By the way, mbona walikuwanga na hii tabia ya kukata marks?
Ati juu na sijui sija shape A vizuri, sijui tulikuwa
Umeandika answer nusu.
Tulikuwa na hizo matabia.
tunatolewa marks kama uja nini? Kama hauja
15 out of 40. Ulianza na 15 and a half, ukakatwa 2 and a half marks.
Lakini vile unaandika ni kama ulikuwa na content, ni venye
Alikuwa na content.
akiwale so alikuwa ananionea.
Alikuwa na kuonea.
Guys, mkiona hizi pepa zangu. Okay, maths nilipata 59% at some point.
Damn. Okay.
I used to try. But then nimekuja kuona cause I think high school, particularly our high school, our internal exams used to be so hard. Compared to KCSE, they used to be so hard.
Really? Ilikuwa so hard actually.
And actually our class teacher, just tunaendanga ma reunion nini nini, alikuwa anatushow the internal exams were not to make you feel like you're passing.
Wala.
Like A yetu high school ilikuwa inaanza 90. No one used to get an A.
No one.
Not even number one used to get an A. Alikuwa apata B, B plus, nini nini.
B plus.
So by the time I'm getting a 59% hapa, KCSE math, I had an A.
Hiyo ni D plus.
Oh, they used to set the bar so
Hey, hey.
They used to set the bar so
high ili
Very.
high so that by the time we are doing KCSE, we feel like it's so easy.
ukianguka.
And that's exactly what happened, actually.
Exactly. Hey, for you it was easy.
Okay, a few subjects, but ilikuwa tu vile ilikuwa.
Man. Okay.
But ilikuwa such a trip down memory lane.
So that's why you mnakwanga mko surprise. Nimepata
Hey, hey.
Yeah.
Na ulikuwa unapata 259 una.
So oneni kama hii page. Mimi, msichana mzima, hii page yote nilikuwa na 0.
Damn.
All of them. Na kwanza ni zile maswali za 4 marks, 3 marks. Nikaoma zangu 0.
Oh yeah.
Alafu ukiona hii nini ya red inamaanisha nilienda nikafanya corrections, nikiunderstand, nikaenda nikaelezewa na mtu mwenye alizipata right.
You can understand where you went wrong.
I'm like, I used to work hard in high school, but
Hey.
Wow.
still failed a little bit.
Hey. It is well.
You did not fail.
You did not fail.
Well, I did not fail.
Ulipata nini KCSE?
B plus.
Ah.
Shangwe.
Hakuna vigelegele.
Karibu nibebwe na vijiji hapo juu.
Wewe ulipata nini?
Got a C plus.
Me too.
It wasn't that bad.
Hey, mna twin.
Bora si ni mtihani, sasa tuko kwa mtihani wa maisha.
Si bad at all, imagine.
Hiyo imeisha.
No, kwetu ilikuwa ile, naenda university, that's the thing, finally.
Finally.
But I think yangu ilikuwa kidogo tu, I think ya na B minus, siko sure.
Yeah.
Hata mi naona ni kama waliniibia.
Kidogo tu.
Yeah.
Nikikushika wewe.
Walikuibia maths. Neck. Tukiwapata will be on your neck.
Kwanza CRE sijui mbona nilianguka, to be honest. Sijui mbona nilipata B ama B minus CRE. Na vile nilikuwa napenda God.
Hata language ya vile
Hey.
Ulikuwa unapenda God, unaenda CU.
See you like
Unafanya nini?
like na bado hukupita.
everything. Bado
Yeah. Alafu nikapata tulifanyanga paper ya Alliance Girls High School.
Hey.
Nilipata mazero.
These papers zilikuwa zinatupatia unnecessary pressure, to be honest.
Pressure.
Yeah. But high school, it really take down that trip. And I used to fail chemistry a lot.
You did?
I remember I used to fail chemistry, but then I didn't fail in KCSE.
Kai mi akili nilikuwa naichukia.
Nani alikuwa anapenda chemistry?
Chemistry, right?
Na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mr. Kiragu kama mimi. Form 1 alikuwa anaitwa Madam William, Susan William.
Ah. Uh-huh.
Unaona ni jina
Uh-huh.
Susan William.
yangu?
Guy.
Bado naanguka. Form 2 akakuja Mr. Kimani.
Hey.
Bado naanguka.
Bado naanguka.
Form 3 na form 4 Mr. Kiragu. Bado naanguka. Nashangaa kwani ni nini mbaya?
Ni nini mbaya?
Chemistry was I
Chemistry was so hard.
No, I think me personally, in as much as maybe sikupita chemistry, I actually did enjoy.
know.
I think our mwalimu alikuwa anaitwa Mrs. Nyongesa. She wasn't so bad. She was actually good na alikuwa anafunza vizuri.
Yeah.
So ilikuwa funny juu nile najibu maswali niko what the hell? Si nimejibu venye nimeunderstand ni nini?
Yeah.
What the hell, eh?
From what I remember from high school, I don't know, like having a good teacher directly translated to you loving the subject
What the hell, eh?
Exactly.
and you passing the subjects.
Exactly.
And
I know. I passed Swahili and I really didn't like my teacher.
Hata mi
Will.
okay.
chemistry huyo mwalimu alikuwa mzuri,
But bado akili ilifunga.
lakini kuna effort ya kutaka kupenda, lakini hapana.
Kuna effort, exactly. Like kuna venye tu aingi at all.
Kuna vitu tu zinakataa. But yo.
Lakini hata kama generally unaweza chukia your subject ama unaweza taka kuipenda lakini uipendi, but there is a certain topic you really love.
Yeah. I
Unapenda.
Yeah.
think I enjoyed, funny enough, molds.
What? Ulipenda mold?
Toka.
I'm a nerd. I'm a nerd, I'm sorry.
Chukua, toka.
No, I actually did.
Guy, ile sijui Avogadro's what?
Constant.
Constant. Hey, bridge hapo. Calculating, calculating, calculating.
Yeah.
Na kubalance equation.
Me, I had a hard time with chem. I won't lie. Hadi kuna day nilikneel mbele ya class.
Kwa nini?
Nje ya class actually, nje ya lab.
Jua?
Sikuwa nimefanya assignment.
Wow.
After like holiday.
Na mwalimu wetu alikuwa the sweetest.
Oh.
Like by the time ulikuwa unanilishwa chini na huyo mwalimu.
Ujue?
Nama makosa ni yako.
Damn, alikwambia tu
And I still managed to kneel.
go out and kneel.
Yeah, then he felt bad after akatuita class,
Yeah.
Oh
akaturudisha class.
Alikuwa mzuri huyo.
yeah.
He was a really like, so make sure you do that assignment, yeah?
Okwemba. Whatever.
Then sikufanya.
Eh. Oh, alikuwa mzuri. Your chemistry teacher was nice, I think.
Walikuwa wazuri. Yeah, alikuwa anatupenda actually.
Oh.
But I think my math teacher was the best. We loved our maths teacher.
Ay, really?
Yeah.
Wow, mimi math teacher was this mwalimu alikuwa Mcatholic. We. She used to teach, anafunza, alikuwa anaongea na aki asione hii. Alikuwa anaitwa Madam Calvi.
Hataona.
Ataona.
Wewe, unataka.
Hao wazee hawaoni.
Sasa ndio utapata ataona hii leo.
Watu wazee wako TikTok.
Ako hapo anafunza ati so sijui mahesabu.
Hey!
Alikuwa na that soft intonation.
Eh.
So when an ambulance could pass, kwa sababu tulikuwanga, I was in Kerugoya Boys, so kulikuwanga na hosi, General Hospital.
Okay.
Ambulance ikipita anasema, "Guys, bow down your hand, we want to pray for that person."
Hey, hey.
Really? And used to hey.
She was so religious na anaomba. Na alafu hata before we did the KCSE anatuambia tusimame, sijui nini nini, shika karatasi yako ya mahesabu, inua juu, sijui fanya hivi, ede, haya, sijui nyuma yangu, sijui nini,
Eh.
Ngoja rudia hiyo sentence.
tunaomba tuna eh? Anasema, "Aya, Gadwilliam, tembo chukua karatasi yako, tembo fanya hivi, ulikuwa na nini? 32, no, you have got the capabilities, sijui haya, kila mtu inua karatasi yako, sijui nini nini. Haya, Mungu anaomba, anaomba."
I receive.
Alafu akimaliza anasema, "If you have believed, there is no way you are not going to get an A." Na nikaanguka, nikashinda kwani siku
Amen. Ukaanguka miguu juu zote.
nikashinda kwani maombi yake ilienda namna gani?
Ule Fanya nikumbuke, mi nilikuwa na tabia sasa, I think ilikuwa primary school.
Okay.
Yeah.
Like kwa answer sheets, tulikuwa na zile za answer sheets.
Answer sheet, eh.
So nilikuwa naandika hapo chini, "God help me." Na nilikuwa naamini hiyo itanifanya nipite.
Eh. So help me God.
Yeah. For real.
Alafu pass makapo.
Pass mark.
Aujiekei mingi, unajiekea 60, 70, uko chonjo.
Weki, ndo ukipata 71
Eh.
Uko tu, God did it.
uko like, God is grateful. God did it for me. Another thing, time nilikuwa naangalia hizi makaratasi haya, like we had so much Swahili in our heads.
Yeah.
Naangalia ise nilikuwa naandika za Kiswahili. Ebu kwa
Unaona kama sio wewe.
Tusome moja.
nashangaa ati ngojeni, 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 hii haina story. Oh, kulikuwanga na paper 1.
Paper.
Yo.
Ati ndo mimi ati naandika, jua linapotua hali ya utulivu hurejea na kuwapa watoto fursa ya kupumzika.
Ah.
Lakini kwa wengine wilayani Gulu, kaskazini mwa Uganda, huwa mwanzo wa masaibu yao.
Ai.
Maelfu ya watoto hutorokea mjini Gulu ili kukwepa kunyakuliwa.
What the hell?
Hey, I love that one.
Kunyakuliwa!
Unajakua, unajakua.
Nitakunyakua wewe. Kunyakuliwa na jeshi la Lord's Resistance. Ilikuwa, mnakumbuka kulikuwa na that ufupisho. Mnapewa a passage, uko na nakala safi na nakala chafu.
Ah.
Hii ni yangu nakala safi.
Yo. Wewe.
Na si ulikuwa umeiva.
Yes, unyama huo umefika kimo cha kuajabia.
Ai.
Sidhani kwamba nimeandika kuma.
Hebu ona baada ya kuandika hivyo maneno 95 uongo.
Uongo.
Mwalimu akaniandikia uongo.
Uongo. Mbona mnatangaza ni maneno 95? Hata wewe ulikuwa na maneno yako.
Akijiza.
Na angesoma hivyo kama singeona.
Akasema, uongo.
Uongo.
Like for real, I did my best. Nikahesabu.
Ilikuwa 90, ilikuwa inafaa kuwa ngapi?
Sijui, si ulikuwa unaambiwa ufupishe.
They used to count. Wetu walikuwa wanahesabu.
Si I hope guys mnakumbuka ufupisho for the people watching. Ufupisho.
Like what was the question? Ndio uandike.
Sijui, unapewa a passage.
It is a passage.
So this, as you can see, my Spotify people poleni, but I'm holding a paper.
Nitaweka clips, I hope.
Kuna a two pager of Swahili words. Na page 1, page 2. Alafu unaambiwa fupisha aya 4 za kwanza kwa maneno 90 hadi 100.
90.
So mimi nikafupisha, nikafupisha, nikaandika maneno zangu 95. Nikaambiwa nini?
Uongo. Yaani alikaa chini anahesabu maneno.
1, 2, 3. Wow.
Uongo.
Najua aliandika akifeel
Yes, nimekupata.
Uongo.
nimekupata.
You cannot trick me.
You cannot.
Anyway, that was, I don't know, man.
I really loved my Kiswahili teacher.
High school.
Alikuwa anaitwa B.Y. Goro. I
BY Goro.
Oh.
really used to love that teacher.
Oh.
Which is nice.
Kabisa.
Guys, we have tea by the way, kama mnataka ku sip, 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 take a sip and another sip.
Asante, asante.
Take a tea tukiendelea ku tuko at Amka Cafe. This is not new, a new area for us. Amka Cafe, really lovely tea.
Hii inafanyiwa cheers.
Yeah, tunafanya cheers. Come
Okay, tufanyie wapi?
Okay.
here for all your tea herbal needs.
Okay.
Clang, clang.
Yay.
Yeah.
Ngoja, hii ni nini?
Huyu ndo ameoda.
Inaitwa Nairobi Nectar.
Nairobi Nectar.
Oh, it actually has whatever syrup or honey as a sweetener.
Oh, tuweke.
Tuweke.
Mbona
Tuweke.
Okay.
Yeah.
This one is not like sweet. You have to add. That's honey.
Yeah.
Unaongeza asali.
Honey or syrup. Jina inakaa light. Ni syrup, si ndio?
Na ni syrup?
Mbona si asali.
Ni syrup.
Sorry.
Ukiongeza syrup unakuwa sawa.
Hebu.
Kanakuja.
Mnapenda sukari? Mnajua mimi nimeacha kunywa sukari?
Umeweka? Nani?
Mimi
Mimi nakunywanga sukari hata sitakangi kujua.
Hata mimi.
nimeacha. Yeah, mkianza diabetes.
Shika.
Wacha sisi tunywe.
Msimalize na tunaongeza.
Tukujwe tukiwa kunywa.
Msimalize na tunaongeza.
Okay.
Ati
Haya.
Sawa, sawa.
tukuje tukiwa kunywa.
Yeah.
Anyway, so umeniambia like you don't particularly imitate. Hi. Kuna mtu amekuja. Niko so excited. Aya.
Msanii.
You don't particularly imitate a teacher. Like, do you usually have a teacher in mind ama?
Not like you have to have a teacher in mind. But now actualizing it, I don't want to clearly state it's this teacher, but the people that I schooled with, Hata kwa comment section ukiangalia, ai, huyu ni mwalimu nani, una nini, huyu ni depa nani, huyu ni.
Ah. Ah.
So there are people who get, but generally hata nyinyi kama mna relate, basi all the high schools were like that.
All the high school teachers were like that.
But I don't have like a line where huyu alikuwa huyu I don't like target. Yeah, it's
Yeah,
Oh.
generally, yeah.
ina happen to.
Okay.
Ina happen to.
Mm.
Yeah.
Sitaki kufika pale nje niambiwe, "Simama wewe ndio unachomea mwalimu."
I wish wewe ndio una
I went to, when I was in my attachment, I was in Kirinyaga, back to where I was schooling. So I used to go to this church, House of Destiny, and I used to meet so many teachers who come. So one of these teachers alikuwa ananifunza at some point English form 2. Hey, Gadwilliam, umesema utuchomea huko nje. Kuna vile umepanga. Eh? Akaanza nikamwambia mwalimu usianze kutoa nguo. Hapana, kama ni vita, unajua siogopangi.
Wangu.
But alikuwa na joke.
Alikuwa na joke, obviously.
Oh, okay.
Oh.
Ilikuwa in a good tone. So nikamwambia, ah, siko ubaya mwalimu, si unajua hivyo ndo mlikuwa, lakini si ni kweli.
But hivyo ndo wako, like it's like wakikuwa trained wanaambiwa this is the character you're supposed to have as a teacher.
Right.
Because hata teachers themselves who watch my content wako, ai, hata by the way, hata mimi nafanyanga hii tu.
Nakuanga kwanza hizo gossip.
Wana by the lakini mshai like over here gossip kwa staff room?
Guy.
Eh?
Why?
Tuambie the tea umeshaisikia.
Hey, oh, lo, lo.
Mi sijaisikia. Like hakuna yenye nishai niko eh.
Wewe ushai? Eh. But staff room yetu ilikuanga haikuwa like that open to students.
Haikuwa open.
It would be hard. It would be hard to.
Okay, mimi najua nilikuwa kai aki. Hey, wacha nisijifunge. Unajua nilikuwa CU and we used to go to some things kwa staff room, like sugar ya pasta, nini ya nini,
Eh.
Ati sugar ya pasta?
sukari ya pasta, like
Skara pasta.
Oh. Oh, kuendea staff room.
CU kulikuwa na hospitality nini nini nini. I was the treasurer.
Mm.
So
Wewe. Benki kuu ya kanisa.
Hey! Uh-huh.
when I used on Sundays, officials wanatumangwa, mnaenda staff room, mnaambiwa mchukue sukari mgawe ya mchungaji mwenye anakuja kufunza. So maybe you could eavesdrop, unasikia tumotion hapa na pale, but mostly it was like maybe their family, talking about their families, ama the principal,
Never the
ama a parent who did something, Parents Day or something, ama that one notorious student mwenye amesumbua walimu wote shule
Uh-huh.
Walimu wote.
Mm.
mzima, so they will like talk about it.
Yeah.
Damn. Ah, si hatujaisikia.
Unasikiza huko, okay, haya, okay.
Uko like kumbe nani? Kumbe nani amefanya hivi?
Kumbe. Uh-uh.
Waliwahi over here.
To be honest, hata hakuna. Hata zile times nilikuwa nafanya punishments, unfortunately, sikuwa nasikia kitu.
Walikuwa tu so on their guard.
Like hauku unasikia.
Or were they?
Hakuna kitu nilisikia.
But then wait, ebu unajua sa shule yetu ilikuwa split into two by this road. And we used to, tulikuwa tunaenda lunch the same time na teachers. Like, 'cause I feel like I remember
Teachers walikuwa wanakuja lunch na sisi? Ama walikuwa nakula kwa ofisi ya home science?
juu kuna times tulikuwa tunavuka flyover.
Sikumbuki.
We used to have the footbridge, and I remember seeing teachers. Like you could also see groups of teachers walking.
Oh, kulikuwa na pia walikuwa na masquad zao.
Wakienda walikuwa na masquad zao na oh, of course na kulikuwa na food ya walimu na food yetu.
Teacher Maina and Manani, teacher na
Was that the case in,
Yetu.
Yeah.
why is that so? Like,
But haikuwa hata chakula mzuri hata hivyo venye walikuwa na wana get keep.
By the way, ikwa
but ukiwa high school chakula ya walimu ati sijui githeri imekarangwa.
High school ilikuwa, yeah, it was a thing. Mchele, cabbage na waru. At that time ulikuwa uko, hey, ukipewa kila mtu ako, eh, inaonja
nani tamu.
But unajua ukikula basic food for a month three times a day, alafu upate tu chakula imekuwa Royco hivi tu kidogo, you feel
aje? Yeah,
Utasikia ni
like it's
kidogo tu.
kama ni the best meal umekula.
heaven. You feel like it's heaven.
And they used to get keep the food. Unashanga guy.
Ni nini?
Mr. Maneki, utamaliza hiyo hotpot yote peke yako. Yeah?
Si ushare.
Sasa si ushare.
Share.
Eh? Be kind, yeah?
Yeah. Pia walikuwa na yote time ya funky pia.
Nini yo?
Funkies.
Walimu.
Ulienda funky wewe?
He, nilikuwa nazienda.
Uko naenda za gani music
Wow.
Mi nilikuwanga mtu wa public speaking.
festival?
Hello everyone, my name is
Hey, come on.
yeah. I was so much into nini.
Ah, no wonder unapenda journalism.
Nilikuwa nimebakisha hivi kidogo nikiwa form 4, si form 4 mlikuwa mnaenda funky nyinyi? Mlikuwa mnarushwa?
Mm.
Si tulikuwa tunaenda. Principal wetu alikuwa anasema maisha ni yako. Ukitaka kuenda enda.
Hey. Really?
Yo enda.
Mbona alikuwa na nini na hasira kama kapinto?
Depa Mono ndio sasa alikuwa ule wa kama ukupata C+ toka kwa basi sijui, but the principal was like, ah, nah, just go, it's your life.
Yo, na unatolewa kwa basi juu ulifail.
Unaambiwa urudi darasa.
Enda usome.
Guy.
So I really went to Funkies kutoka form 1 mpaka form 4. Sa COVID ilikuja form 2 hapo, so I took nini, but form 1 form Yeah, I was in form 2 iki nini.
Oh, COVID found you in school. How was that, Adi? Mlikuwa mnavaa mask?
Nilifutwa kila kitu, ukienda nyumbani kukuja shule everything is new again. Hey, tulikaa almost like a year.
Kai.
Kwa nyumba.
Mlikaa.
Kwani nyinyi mlikuwa wapi?
Na mlikuwa si tulimaliza
Mlikuwa mmesha
Sisi, tulimaliza 2019, so time tunangoja results, that's when COVID comes.
2019.
Sisi tulikaa. I remember we were joining form 2, but the whole of that year tulikuwa home.
Yo.
Amko mna online classes?
Kerugoya Boys hawakuwa nayo. I think walijaribu kuleta, but mambo hayakuenda venye walikuwa wanataka.
Mka. Bado teknolojia haijashika.
The technology wasn't there,
Teknolojia.
Teknolojia.
but they tried. They tried.
They tried.
So when coming back to school, you are there, uko confused. Formulas zimeenda nini. So it was really a struggle, actually.
It was, I can imagine, man.
Damn.
Yes.
Oh, you are talking about Funkies. Wewe ulikuwa unaenda Funkies?
Like nilienda music festivals form 3, I think form 3.
Form 2, form 3.
Sikuenda form 2 actually, form 3.
I think hata mimi ilikuwa form 2.
Wewe ulienda form 2.
Ilikuwa form 2.
But you know you guys mlikuwa wale serious.
Na ni Pangani Girls.
Mko serious hadi mnasomea kwa basi.
Yeah.
Ah, ah, sisi hatukuwa hivyo.
Ai, sasa tunakuwa nasema kwa basi.
Hiyo ni Alliance, sisi.
Hiyo ni Alliance, si Pangani Girls.
Sisi tulikuwa na Baricho and Kabare Girls in Kirinyaga. So wasichana wa Kabare aki walikuwa wanasoma, alafu wanaweka hivi textbook kwa dirisha, moles, muone ni moles anasoma.
Wana
What?
really?
Hey.
So, kama ameweka textbook kwa dirisha, kwani anasomaje?
Vijana wako huko wanatafuta wasichana. Sasa kuna wale walikuwa na show off, like wanaonyesha we
Si ndio like ile
Oh.
are a national school, we are serious.
you're from a serious school.
Deal.
Hey.
So lakini wewe ni wa Kerugoya Boys, unaona guy, mimi nimekuja kuhanya, kumbe kuna watu wanasoma.
Kerugoya iko nini?
Kerugoya Boys, it was a extra county, this extra county, then yeah, it was an extra county.
Ah, okay.
Yeah. Sisi, I think kwenda funky ilikuwa tu the joy of being outside.
And food, different food.
And we didn't have a canteen for some time.
Hamkuwa nayo?
Hatukuwa na canteen.
Let me tell you why our school ilikuwa so tukiingia form 1, things were so nice.
Olololo.
Why?
Amazing.
The school had like a contract with Naivas. Naivas, the supermarket, ya kutuleteanga snacks. So what used to happen is that like tukifungua shule kwa bazaar unaekewa like pocket money. I think max was 3K. Then every single
Ilikuwa 3K.
2 weeks we used to shop. But shopping ni like class list inakuja, then there's a list of snacks. You tick like nataka maziwa, nataka sijui chevda, nataka sijui popcorn.
The things, Marie biscuits na crisps.
Then you do a total, then you do there. So ni we ujipange na hiyo 3K. If we are shopping two times in a month, how many times will you shop? So that was the deal. Like we nakwambia truck ya Naivas ilikuwa inaingia shule, the bright, the mood.
Watu walikuwa na ilikuwa na every Friday.
Friday after before supper, Friday before supper inakuja. Ai, ni kama tunashangililia hapo.
Ah, ilikuwa so exciting. Ilikuwa so exciting.
Then sasa class prefect anaendea snacks za class yake, zinakuja zinadistributiwa. So class prefect anaingia class za popcorn ka 200.
Hey.
Hey, ilikuwa so exciting.
Hey.
Then kila mtu sasa watu wameorder mbili tatu because you've ordered snacks for 2 weeks.
Anachukua.
But I think that inasaidia kuwa accountable kama mlikuwa na hiyo 3K ama
Sasa you'd think so, but then an issue came. People used to overshop. So unajua uko na umebakisha 1700 ama umebakisha, let's say, 500, then una shop snacks za 600. Then na unajua zinaletwa tu. I don't know why the school was not following up kabisa, but then kulikuwa kumeanza kuwa na issues. But then sa ulikuwa uki overshop this term, next time si unaleta 3000 yako, tuta deduct kwanza hiyo. Then
Ndio the remaining.
then but ka principal ketu kakasema
Kataona.
Kata we.
Kach.
Venye ako sick na unamuita kaa.
kuna day tu aliamka, because we enjoyed this the whole of form 1, kuingia form 2 akasema kuna stories za snacks. Yeah, na hivyo ndo tukarudi back to basics.
Na wewe ulisikia aje?
Like sasa the only thing tulikuwa tuna look forward to ni mandazi Saturday.
Yeah, she said that we are wasting.
Hamkuwa na bakery?
Si ndio hiyo I think ndio after bakery.
Ilikuwa na bakery, akaanza kubake, kujenga bakery.
Sisi we had a whole bakery. Our canteen had everything.
Are you serious?
Wow.
Sisi
I envy you guys.
Smoky,
I envy you guys.
juu sisi funky, to be honest, hata si ati tulikuwa tunaenda story ya vijana, siko nafikiria chakula.
mayai, KDF.
Indomie.
Like like food.
Hata Funkies mlikuwa na hizi mahema za Indomie mlikuwa mnakula, zilikuwa zinakuja kwa
Socializing.
Eh, hizo stand za
Tulikuwa
mafunkies.
Indomie.
tunadembwa tu kila kitu. Unaona mademu hapa hata boys no.
Lakini nyi wasichana mlikuwa mnakula.
Eh, si ndio?
Hey,
Yeah.
That's the joy.
Kijana, okay, wacha niseme vijana. Mimi nimejipanga, umeenda funky, maybe you have a 1500. Maybe wasichana mmekutana na wao, maybe she's doing a choral, maybe she's doing a this.
Yeah, tutambaya kitu.
You can just hang out and kosa kumbaia kitu.
Kumbaya kitu eh.
Eh.
Mnatwanga chakula kwe lile mafundi. Mulikuwa mnakula.
Tulianza class 2 hizi story.
By the time tunaitwa na walimu tuende kwa basi, unaangalia hivi mkono unatoa tu kobole uko gai. Ala, pesa, pesa.
Ilienda wapi?
Oh, nimepatia Agnes, nimepatia
Zimeenda wapi?
Nani?
Masi, Sandra.
Hey. Hey.
Yeah.
You guys used to eat.
Ah, a bad one.
Tulikuwa tunadimbua.
Wow.
A bad one.
Sasa kama sisi tumekuwa tu tukikula food ya dining hall the whole time. And now we are like, nilikuwa nakunywa ni supu ya Indomie. And it was so yummy.
Yani kila kitu ilikuwa ina slap at that point.
Kila kitu, nakumbuka tukienda music festivals za Nyeri at some point. I think 2018, had to be 2018. So you know how Indomie used to set up stands.
Yeah.
Then literally wako na kisupu mingi wanashinda tu wakimwaga mumu sauce, wana filter Indomie hizi za kuuzauza za 50 bob sijui so moja.
Eh.
Kuna sijui nani alidiscover kwa kwaya that supu ya Indomie ni tamu, tukaenda tukawaomba, tukanunua chapati, tulikunywa chapati na supu ya Indomie, bro.
Na supu. Wow.
We, eh.
Your girlfriends.
Ai, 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 ai.
Warembo wenyu.
Mrembo mimi. It was a really good day. I remember.
Siku I don't think nilijaribu hiyo.
I remember.
Eh.
But that was such a time. That was such a time. So for us, like the whole Naivas snacks thing ilitolewa 'cause people, but I remember being so shocked from one how people used to throw away food.
Damn.
Because now it would mean watu hawakuli, especially your Friday.
I'm not used to this lifestyle. Kamono kamekuja kamezoea chapati nyumbani, labda kanona, ai, mnakula githeri kila siku.
But
Eh, not me.
Never.
sasa unajua nimetoka primary school where things were so strict, you have to finish your food. Like hakuna kubakisha, hata kama umebakisha ugali baridi peke yake, maliza hiyo.
Exactly.
Lazima umalize.
Tafuna ukienda class. Alafu nafika high school, I'm like, people are so free because now we used to be served kwa tables, like tuko na rooms, then rooms zenyu ndo
Mko table system.
Eh, na
tulikuwa na table system.
Wow.
Eh. Na nyinyi mlikuwa mnapanga
tulikuwa tunakula kaa tumekaa ama tumesimama.
Tunapanga line, tunasukumana, mnafinyana.
sisi can never be ours.
No, zilikuwa zina machef walikuwa wanaleta.
Can never be us.
Eh, machef.
Yeah, so we had chefs. Walikuwa wanatusavia savia.
Wapishi.
So mnaenda tu kwa table yenyu, mnaketi, you guys just have a girl talk.
Decorum.
Decorum nini nini.
Damn.
Then you I literally self-service. So ulikuwa unapata tumeshop, tuko na masnacks, hatutaki hizo magitheri.
Very demure.
Tunamwaga tu machakula
So what we used to do, tunachagua tu tuwaru, watu wanakula waru.
na nyama
Then unarudi.
That is very demure.
na cha ugali hapo.
Yeah, then mnaacha hapo, then inakuwa cleared.
That is very. But I think hao watu pia walikuwa na mwaga food, walikuwa wanafanya principal one, these boys hawana haja na food. So form fours wale walikuwanga na njaa mbaya.
Eh.
He, alikuwa anaona tu mwanaume mwaga chakula, unakulwa coffee.
Kai.
Na form 4.
Unaambia mbona unamwaga chakula, wewe ndio unafanya hapa principal atuambie tuwekewe chakula kidogo. So form
Oh. So
Oh.
ones ndo alikuwanga na hiyo tabia.
ukishiba jameni
Kishiba unashiba nayo unakula.
unakula. But unaweza pea mtu.
Damn.
Unaweza pea mtu. Mlikuwa mna trade hizo chakula?
Nyama ilikuwa 10.
What?
Like 10 bob.
Yeah, me I never used to eat that nyama.
Like a piece of meat.
Yeah, a piece of meat ilikuwa 10 bob.
So ulikuwa unapewa 10 bob.
No, me I just used to give out, but the price ilikuwa 10 bob. Sasa nikashangaa nikiambia babangu ati nimenunua nyama 10.
Oh.
Oi, ndio alafu ilikuwa ile tu kuchemshwa, alafu inamwagiliwa mafuta, it was so
Nyama ya 10.
Yeah.
bad, but hata nguruwe hiyo
Mlikuwa mnakula pork?
Mko nguruwe.
Come on.
lakini si pork,
Interesting.
Ni?
nguruwe juu.
What's the difference?
Hapana, juu hata venye imechinjwa manyoya bado iko imechemshwa, so it was, but people used to like it.
Huh?
Lakini sasa nguruwe ilikuwa 20 bob.
Really? Au sa pork ni 20 bob.
Yeah, nyama 10, maybe kiwaru 30. Oh my God, it was a whole soko.
Enyewe ulikuwa shule ya Kikuyu. Nyama ni expensive.
What?
Waru ni expensive kushinda
Alafu unajua hamkuwa na
Kushinda
nyama.
Royco Cube?
nyama.
Hamkuwa na Royco Cube?
Royco Cube unatoa wapi?
Wapi? Like whenever I used to carry even
Oh, yeah.
But then I remember I used to trade bread with nyama.
snacks. Really?
Yeah, like hey,
Oh, how many pieces of nyama? Ama?
Time ya black meat.
Angela Rogoro was my best friend in high school. We used to do this trade.
Uh-huh.
I think she liked bread more na mi nilikuwa napenda nyama, so we used to change.
Nyama more.
So tulikuwa na day Thursdays, I think tulikuwa tunaita black meat.
Black meat.
It was literally fried nyama. So literally you have your
It was so nice. It was
Aki.
ugali greens, then kuna nyama inakaa literally imepikwa kando.
really good. Na kanyama choma imekuwa na
Imekarangwa.
It was yummy.
ma-spices. It was really good actually.
It was yummy.
It was really
Wow.
So I actually, mi hadi wa leo, like I can't eat a lot of beef in one sitting.
good.
Kuna point nafikanga naanza kusikia imenijaza koo. Nimesema nini?
Nyama inakujaza ko Savannah, slow down.
But anyway, so like I cannot, After eating 2-3 pieces, niko, I think I'm done. So I used to give her nyama, then she gives me bread in the morning.
Mm-hmm. Bread.
Ilikuwanga history, tools of trade, barter
Tools,
Hey.
trade.
literally we did barter trade in high
Yeah.
Yeah.
school.
Oh, I had a question. Like, shule yenyu mlikuwa na bullying?
Yeah, there was bullying, but now in our school, it was different.
Uh-huh. Mm-hmm.
It wasn't like bullying, we kijana endea pale, nini.
Mm-hmm.
It was like psychological bullying.
Mm.
For example, if you are fat and a teacher makes a joke
Damn.
God abeg.
of someone who is fat, the class will give you a nickname.
Oh, she.
The class will look at you, hey, kefego, kinini, kemono, kiwot, kinini.
Then.
Kapumpum.
So at that time you are laughing.
Ooh.
But when you go to the dorm or when you finish high school, you're like, bro, hiyo ilikuwanga, hiyo ni nini nilikuwa naitwa?
Mm-hmm.
You feel, guy.
Hey. Kai.
So you get, ama if you are like feminine, nini, nini, unapatiwa majina, unaanza kuambiwa, hey, you, ama if you are light skin, unaanza.
Mm-hmm. Eh.
So when you finish high school, they are like, no wonder. So it hadi inaleta depression, hadi watu wanatoka shule. Kama there's a guy, I mean, it was so bad, but not like outrightly like, fanya hivi, fanya
Oh, yeah. Mm-hmm.
Bullying, like,
Eh.
hivi, Ilikuwa ya kimawazo, and I think that's so bad.
yeah. It actually is.
What?
It is. It is.
Kwanza if kama sisi ilikuwa vijana, what about girls?
Mm-hmm.
Body shaming and stuff like that, ama nini?
Yetu imagine, I don't, yetu ilikuwa serious like that.
I'd say, like, so my best friend wa home, and Alia alikuwa Kenya High.
Maybe. Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
Na sasa mimi niko Pangani.
Eh.
And like, tulikuwa tukipiga stories zetu za high school, I feel like tulikuwa in two different systems.
Mm. Yeah.
I don't mean to come at Kenya High or anything, but the bullying that was there
Alikuwa anakuambia
Mm-hmm.
was like story ananiambia za how, like, first of all, kuna this class system, like
sasa.
Mm-hmm.
macool kids wametoka group of schools na wengine nywe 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 nywe,
Oh,
Hey, kulikuwa na
like
umetoka hapa.
macliques.
Eh.
Kwenda huko.
kuna cliques. And she used to tell me like kulikuwa tuna bitches, like they'll just tell you we can't be friends, hautoki sijui wapi. Like alafu so I used to see like my high school, of course kulikuwa na tu watu sijui wanakaje, but then it's subtle.
It was very subtle.
It's not like people were generally good people.
It was equal extreme. Yeah.
A lot of people were good people.
Hamkuwa na classes, cliques, whatever.
Well, I think sitaita like a clique, ni ile tu you'll get drawn probably to the people mko na similarity with.
Ama zikuwa zimedominate ile.
So like nakumbuka hiyo time how being on Instagram was such a big deal.
Hey!
So like kulikuwa na mabeshte wenye ni like Instagram buddies of the time.
Mm.
And yeah, I think tu ni vitu kaa hizo tu.
It was akina hashtag muchina, mchina, ama what
Hizo
Gain with
was it? Game with
madays.
Mchina, nini.
whatever. Why it was a thing.
I mean, I was in that trend, my friends. I loved it.
Mkifunga shule, okay, mimi nilikuwa nakujiwa.
Uh-huh.
Mkifunga shule, but they used to go to town, take these pictures.
Hizo mafoto.
Mm.
Usiku mnaiona IG mko, aki I missed out.
Hamkuwaienda photoshoot?
Mi sikuendanga.
Mimi, I thank God sikuenda hizo vituko.
Mi nilienda. Mi imagine na feeling, mi nilikuwa too excited.
I thank God. Ulienda?
Hey, town kwanza hapo Subway.
Hebu tumwangalie differently.
Eh?
Ulienda kupigwa tai refu hivi.
Acha nita insert your picture hapo muone venye nilikuwa mhot.
Please, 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 naitumwe.
Nitatuma. Ilikuwa cool actually. Nilikuwa nimevaa ka lipstick, crop top, some rugged jeans, alafu
Wewe. Ukapost hivi.
na makeba, alafu na bandana hapo, alafu na ka jacket.
So you used to feel you are the one, you are the one.
You're the shit.
Like, wanaume wote.
Yeah. Nimetoka photoshoot I'm on IG.
Cool kid nini nini.
Hey, nimekuwa active IG kutoka 2016. Tangu form 1 tu. Alafu unajua, alafu like hakukuwa na so much overthinking when I was posting.
Ungekuwa influencer.
Hata sahi by this sijaikuwa na hiyo. Okay, sahi iko, but si ile sana. Like yangu mi napendanga tu kupost.
Those pictures that you guys used to take behind the curtains. Mnakumbuka mkiwa high school?
Hata hizo.
You haukuwa na aibu kuzipost.
Guys, which miss could take? Exactly, but yeah, true.
Sahi you are, should I?
Niko tu yo, oh my God. Yeah, ina nini form one, like any place, kila kitu nilikuwa nafanya nachukua selfie.
To overthink actually.
Aya, nimeenda tusho niko nilianza na ka selfie double tap.
Double tap.
Hey! Aya, nikaenda wapi pengine? Supermarket, tuna try out new clothes. Napiga mapicha, naeka kwa, oh my God.
Selfie. Ile time selfie ilikuwa inapigiwa huku juu.
Ilikuwa inashikiwa, simu ilikuwa inashikiwa, ilikuwa inashika hivi. Oh my God, what was that?
Yeah.
No way.
He, haya ingine natoka tuition mapema niende home. Naambia house help wetu akae ready, anakuja kunipiga mapicha alafu nizitwange ma editing hapo niko na frames black and white.
Na zile za Snapchat.
Girl. Hey, nilikuwa nimechukulia hii kazi serious.
Yeah.
Na wewe IG?
I don't think I was, I didn't Feel the pressure that much, like in high school.
Hata mimi.
Yeah.
I wouldn't say so. I think ili catch up na mimi right after. I'd say so.
Me person, I think ni wazazi wangu walikuwa nisiingie kwa internet, niko mbona sasa hata ndio ikanifanya nikuwe even more
But
Why? I want to know why.
Why? Juu sasa amekupea simu yako, nobody is no, babangu alikuwa don't use the internet, sijui nini, girl.
Yeah. I think kuna hiyo period yenye no one was really understanding what it will bring. So of course parents wako like, "Ah, hizo mambo za simu."
Yeah. Za simu,
Mimi mambo ya simu.
Everything was mambo za simu.
alafu ashaona kila kitu Facebook, wanajua tu tutaharibika, sijui. I was ready.
Hiyo ndo ilikuwa the word, wataharibika. But my dad
Wataharibika.
Wataharibika.
was like, simu unapata after high school. So nitakununulia simu mzuri ukimaliza shule.
Oh.
Oh, usikuwe na haraka, usikuwe na don't.
Eh.
Soma,
So
So high school uko na
soma, soma.
I never even felt, yeah, soma.
simu?
Sikuwa na simu. Okay, it was on and off, but after COVID sikuwa nayo.
Damn.
But form 1, form 2 I think I had. But I messed up somewhere because nilikuwa karibu kushikwa na peer pressure hapo kidogo hapo in that period. But then my dad was like, no, simu ni sasa after form 4.
Ooh. Form 4.
And I just ran with it and I was like, yeah. So ndo I look back and I say, that was, what was even that? Sasa, what was even,
Yeah. Lakini pia mi nilikuwa napenda hii tabia yenye WhatsApp haikuwa na status at the time.
Also una post
So
Ooh, WhatsApp was also a thing.
kwa
oh my God. So groups, alafu pia na kuwekana birthday, sa unaweka mse kama
Groups.
unaweka DP.
profile picture yako. Ah, I used to love that.
Cool.
Alafu so unaangalia
Wait, WhatsApp iko na status?
Yeah.
kuna kitambo haikuwa na status.
Really?
Hey, unafanya tukue wazee sasa wewe.
What?
Our age is showing.
Haikuwa na status. So unaweza pata unaenda kwa chat zako, unaona tu uko kwa ma profile pictures za watu, alafu sasa hapo kwa
Unajua ni birthday
Oh,
status, ah, happy
yako.
DP was a thing.
birthday, happy birthday. Ah, ilikuwa so exciting.
Okay.
Ilikuwa so exciting.
But peer pressure was a thing in high school.
It was.
Ilikuwa so bad.
Damn.
Yeah, will you feel peer pressure high school? Like besides the socials, like tukiwa shule ndani ndani ndani.
High school. Nah, I was a cool kid, so it wasn't.
Yo,
Eh.
okay.
To be honest, I really never felt the pressure because
Me, I think I
Hata mimi haikunikula.
I was just doing it without the pressure.
felt the pressure to be smart, like to do well in school. Like ilikuwa too much, like almost psychological.
Yeah.
Like you have to read, upite and all.
Hey.
Alafu unajua, of course, like results ni very hierarchical. Like so unakumbuka Bridget akisema that tulikuwa na this class number system.
Yeah.
So mwenye alipata the highest marks kwa your class in KCPE ni like class number 1. So wale ni ma 430s, okay, number 420s, manini manini manini.
Yeah.
So there's a time results zilikuwa zinatoka, your class number ile ya KCPE is right next to sahi we ni namba gani.
Imewekwa. Yeah, that's how they.
Oh, imagine. So imagine class number 1 alikuwanga class number 47.
So class number
Wow.
Ciao.
1 na we ni namba sijui, sasa hizo tuko like 200 and something, we ni namba sijui 200 and what.
So ulikuwa na peer pressure ya masomo. Like you felt the urge to keep up.
Eh.
Nini, nini? Unasikia vibaya, okay?
Ni to keep up real z nilikuwa na pressure tu usikae danda, like that's literally.
Oh, by the way ulikuwa una
Me, I think ilikuwa imefika point. Oh, sorry. Ilikuwa nasema.
ulikuwa nasema venye watu walikuwa natagiwa. Okay, if you are maybe known, me kama nilikuwa CU all over the place, nini, but very chilled at the same time. So hata ukianguka unasikia aibu ya kufail, uko kai nitaitwa kale kama mtu kanapatanga D na babake, so I really don't want.
Yeah. Ndio, makes sense. Me, I think maybe sikuwa na pressure at all. To be honest, I was just vibing in high school.
Yeah.
Na mi nilikuwa naona tu niko tu damn. I think ile tu kila mtu ati unaona mtu ameteta amepata like C plus was like a 68. So mtu amepata C plus anaona amefail. I have like a 40 something.
Uko like
Hiyo ni D. Mi niko tu sawa. Like niko tu sasa damn.
Yeah, like high school C plus was really passing because of the grading system.
That was
The
Yeah.
passing.
grading system was so
But it will depend with the school. Maybe grading system ya shule or something like
Yeah.
ilikuwa
that.
Oh, nikuulize, so ulikuwa CU high school?
so off.
Yeah.
So kuna watu, okay. Kuna watu wenye unajua mlikuwa nao CU sahi wamechange. Ama bado wako different, still in the
Tebu tuone.
Hebu kagua kagua hizo majina.
glory of the Lord.
I wouldn't really say because I barely talk to any. Yeah? But CU officials wenye tuko nao, most of them are really doing well spiritually. Like unaona wameenda KU, wameenda Murang'a, wameenda wapi, wamenini. They're actually doing good.
For the Lord.
But generally CU, obviously siwezi jua, but the CU officials tulikuwa na wao, they're really doing well. Isipokuwa kuna kamoja.
Kuna kamoja kamepotoka.
I think kuna kamoja kamepotoka, but yeah, kila mtu ako na journey yake.
Alipotoka.
Yeah.
Yeah. Nani?
Hey, ucha. Tumejionea mama.
Wamejaa hapa nje.
Ni ile wako si kwa judge per se, but like ni ile yenye I don't get the venye mlikuwa mna condemn watu, alafu sasa hivi venye vitu zimekuja zimechi. Sasa sijui kama niseme, like, do I say it?
Sick.
Okay, not in a bad way, not in any bad way.
Sema.
It's there are these babes who are like condemning like the lesbians in school and all. Right now they are the serious lesbians out here that we need.
Yet they traumatized people.
They traumatized people. They made people feel so bad. Nico, what was the reason?
Why? Mbona?
Like kuna changes and you go, hey, I thought you were going to heaven, my sister.
Which direction are you now taking?
What is this?
But me, I won't lie, CU ili traumatize high school.
For real?
Yeah.
Yeah.
Au kunaenda si wewe? You're like, nah.
Well, kulikuwa na like, I don't know, Bible study, but ilikuwanga ulikuwa bado ati
I mean, ilikuwa see you deep, deep. Bado niko strong in the Lord.
Tunainua mikono
bado uko strong.
Tunainuka tukisema wewe ni
yetu. But the
Yeah, and I used to
Mungu.
praise and worship was actually good.
play drums actually.
Yeah, I used to
Yeah,
Praise and worship ulikuwa unaisikiaje?
play drums.
we used to play drums. Like it was a vibe. For me, it was more of them.
Siku za exams zikikaribia uko, yeah, I need you.
Jesus. Actually, ilikuwa so interesting. Tukikaribia exams, Bible study ilikuwa inajaa.
Inaja.
Mnachambua neno kuchambua.
Yo, kwanza praise and worship.
Alafu hiyo ndo time mna preach the message of how you're going to pita exams.
Hey.
Hey, wacha niwaambie, kuna time motivational speaker fulani alikujanga high school, like ile before KCSE. Then akatuambia sijui kama unataka kupass sijui utumie mlango gani. So, and you can imagine, tumeenda assembly hall, so people wamebeba viti from the class. So kuna doors ka tano, but we all want to use this door. And let me tell you, there's a girl called Paris. She was the best in our year. Like yeye alikuwa na A, ile A strong. Alipita ile mlango ingine. Na tukamwangalia tukasema, hey.
Yeah.
Hey. Wewe na mbinguni mnataka tu muende tu huko.
Aki, these motivational speakers walikuwanga na mambo yao for real.
Hey. Na
Hey.
Wow.
aliombea hiyo mlango. I don't know if you guys remember. Akasema, "I bless this door. Anyone who goes through and comes in through that door will forever be blessed, will get an A." Tulianguka.
Wow. Unakumbuka?
Mi nakumbuka nini?
Unakumbuka hiyo?
To be honest, nilikuwa tu deep, bado niko deep in Jesus right now.
Amen.
Amen. But what's wrong?
Kuna watu wanashuku huko nyuma.
Unashuku nini? Mi najijua. I have my personal journey. Mi nilikuwa nacheza drums na nilikuwa na, yeah.
Really? Ulikuwa ta, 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 ta.
Dum, dum, mm. Na nilikuwa najisikia tu hapo, alafu najua ka drumist alikuwa na kasekta kake, baba wetu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hey, hey. Na I used to really have a good time. Alafu Bible study ilikuwa tu awesome. Kulikuwa na hiyo Bible study ya Sunday after, juu preps zetu zilikuwa zinaisha like 4 p.m. So 4 to 6 kuna Bible study.
Kuna ka Bible study.
Niende supper, niko na Bible study ingine 8 p.m. Oh my Jesus, I was deep in the Lord. I love it because the journey is still strong even right now.
Next to God's heart.
Hivi tu hivi, like dunia ilikuwa isha hiyo 2019, like hakuna hata choice na pachi kwa mabawa hivi ka
Yeah.
Days before KCSE, form 4 wote wangeenda mbinguni.
nimeenda.
Bro. Like, I think nilikuwa nasoma Bible before prep.
Hey.
Can you imagine?
Damn.
Like, I don't know, but the reason I say I feel like CU ili traumatized because I think I interacted with God from a point of fear at that specific point. Ilikuwa mostly, if you read the Bible before class, utashika vitu na like ilikuwa very transactional. If you pray before doing Chem paper 1,
Very.
If you, if you, if you,
If you,
if you like ilikuwa ina feel very, that's why
if you. So ukikosa kusoma Bible preps asubuhi, siku imeharibika.
ama niki fail ninasema ni juu sikusoma Bible hiyo day ama sikufanya whatever.
imeharibika. Yeah. Okay.
But yeah.
Mimi personally, I think the pressure nye nilikuanga nayo ni ile nilikuwa mbona mi si speak in tongues. To be honest, ilikuwa
Raba shobo tobo dobo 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 dobo.
no, ilikuwa imefika point hadi nikaanza kuimitate mwenye alikuwa next ndio ni feel Holy Spirit na mani ni roho
Kama roho ata.
And you know, yo, we used to have those preachers who'd come and they're like, everyone has a gift to speak in tongues.
speak, speak, my God.
Just be in the spirit. Uko hapo wewe unafikiria tu Kiswahili na Kijaluo.
Mi niko so kuna dem alikuwa na kuna dem sasa alikuwa na ana speak.
Kuna?
I think alikuwa diskmate yangu.
Ana speak in tongues.
Alikuwa amespeak in tongues. So nilikuwa nimeshika venye ana speak in tongues. So pastor akisema speak, nafuata tu.
Pastor anasema speak.
Nilikuwa anasema akiomba naomba. Sasa unajua watu wanaomba, watu wana
I now command you to speak in tongues.
Unakoma.
speak, wana my God. So niko huyo dem alikuwa sasa sijui nafaa kuimitate.
Unakumbuka pattern yake?
Nakumbuka, my friends.
So but ulisema tu kenye alisema tu.
Nilikuwa alikuwa hata haikuwa kitu, ilikuwa tu ra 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 ra. Girl, I thought I was speaking in tongues
We pia hapo. Yeah.
That was a lie.
and it was, yeah.
But it used to be scary ukiona watu wanaombewa na wanaanguka or like
Now,
I mean, I used to be very, in as much as I was a CU person, I'm a official,
that sort of deliverance.
Yeah.
I used to like distance myself from those preachers. Okay, preacher amepreach vizuri, it's good, you have a good teaching, but then kuna that ka boundary.
Exactly.
You don't let everyone kuekelea mikono to ati pray for you, because kama wewe mwenyewe unaombanga, if you are really strong in faith ama with your relationship with God is mzuri, hiyo kuallow pastors coming
Yeah.
Kunini?
in, wanategwa, wanguke, and boys could do dramas. Ooh,
Boys could
But boys alikuwa
guy wewe.
mlikuwa mnaanguka kwa kanisa?
dramatic. Boys alikuwa anaanguka kwa kanisa.
Okay, hiyo sio kwangu kama weekend, we never used to have weekend challenge, but it was on
Oh.
Ah.
Sundays. Like you could see people praying, for mwana anaomba nini nini nini.
Uh-huh. Uh-huh.
And then the pastors wanakuja nawaombea nini. But I used to like, thank you, but nimesikia neno iko sawa, and thank you, and I'm going home.
Hallelujah.
Yeah.
And you actually practice what amesema, but then kuna limit. Si ati pastor akisema njooni nyote, njooni nyote, altar call, unakimbia hapo
Eh.
Unanjo.
unataka kushikwa shikwa.
Unanjo.
And then these students who used to follow the preacher after the service, ati I'm struggling. Kulikuwa na wao?
Basi. Walikuwa wengi.
Alafu vijana wa class wanakuangalia, sasa nini, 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 unafuata mchungaji unamwambia niko na kaka shida, niko na hii,
What was that?
Unaombewa.
anakuombea na kushika mkono.
Kuna wenye walikuwa wanaombewa hadi on the side, niko damn.
Wanaenda wanaombewa zao kando special.
Ukitoka nje unarudi default.
Kulikuwa hadi na kasako livi after church, watu wamenini, bado nasikia ni kama maombi inaendelea, niko damn.
Maombi bado tu watu wanataka kuombewa.
Damn, people are really looking for God and you are like,
Wow.
People looked for God in high school.
wow. But it wasn't a bad thing though.
Yeah.
It was not, but
Ilikuwa mzuri.
It was not.
maybe too, I think most of us operated from a point of not understanding fully what we were trying to do.
And also where we have come from, maybe backgrounds zenye
Yeah.
Yeah.
tumetoka also really determined. Si tulikuwanga na CU, tulikuwanga na Bible study, tulikuwanga na worship.
Mbona mko na weekend challenge?
I don't know, hata sijuangi. Tulikuwa na worship night, whatever. Tulikuwanga na prayer. Hiyo watu wako wanakuja, tulikuwa tunajipata si officials peke yetu. Kila mtu ako enter mko wanne hapo prayer.
Oi.
Mnaomba, mnaomba. For like from 7, juu entertainment yetu ilikuwanga entertainment na CU.
Ngoja, entertainment nyi mnaenda?
Ilikuwa the same time na CU, entertainment na CU.
Okay.
So mnajua shetani ni nani na Mungu ni nani hapa.
Saturdays. Yeah, so that is where you draw the line. So ilikuwanga Saturdays from 6 all the way to 11. I think 10, 11. So una imagine prayers unaomba from 6 to 11. Wewe hata unaweza kuja.
Hey.
Ulikuwa unaenda CU ama uko unaenda enter?
Me I used to go to CU. Sijawai kanyaga.
Uko unaenda enter? What?
You didn't like it or hivyo tu?
Not that, but mi sijui hata niseme aje, but nikiwa tu high school, yani sikuanga na hiyo kutaka kufa, ya, hata I just found myself because
Vitu za dunia.
Na sai?
nilijipata tu hapo. Sahi bado niko na Mungu, yeah.
Sai bado?
Amen.
Yeah, I love that.
Nile tu, it's not really my thing, but yeah, nini nini. But then again, you don't judge ati sasa wewe unaenda CU, yeah.
Mbona unaenda?
There were those people walikuwa like sasa juu unaenda CU unajiona utaenda mbinguni. Na wewe anasema ukienda Entas juu hataki kuongelesha. There was a lot of drama.
Yeah.
Juu kuna, I feel hata mi ni, I don't know. I think pia my relationship with God is okay, but it can be better. But pia na interact na wenye like wame seriously, wame intentionally focus on the relationship. And we talk about things, maybe we have different values, we have different perspectives. And I love that hawako very judgy ama haiko so like sile, oh my God, I can't listen to this, my Jesus can't allow.
Kuna alikuwa anafanya
You know.
Walikuwa there's a time si tulikuwa na weekend challenge. And I remember tukiambiwa not to listen to specific artists. Ati tukienda home, go delete those music from, I don't know, your laptop, your phone.
Yo.
Don't listen to them.
and you are there writing them down.
Sawa.
Ikifika nyumbani ndio kitu ya kwanza nafuta.
Hey!
There is this lyrics ya wimbo ya Rihanna. There is, it says this and
Ni umeshika
Literally
this, shine
nini?
equals.
like a diamond.
Yeah, so
No, it's not diamond.
Me I think enye ili get to me ni in primary school tulikuwanga na mwalimu alikuwa, I think, follower wa Prophet Owuor.
Demon.
I'm not even lying to you guys. Akatuambia venye it's not nice to wear trousers.
Mwanamke hafai kuvaa trousers, you need to cover your head, your hair, sijui nini. Anarefer hadi kwa Bible. Saa hizo tuko tunatumia Good News Bible.
Leviticus.
Ilikuwa either Leviticus na Revelation. Bro, when I tell you I was so scared. Nikienda home, sa pajama zangu unajua mostly ni trousers. By the way, most of the things nyumbani niko na matrousers manini. Nimetafuta dress, navaa dress, navaa na skirt ingine juu. Naambia mwalimu amesema tuvae class 6 2013.
Hii uko class?
I can remember vivid. I was so scared.
Yo.
Class 6 umeshaambiwa vitu kama hizo.
Haya, ninalala, siwezi like everyone at home was laughing at me. I'm like, me, I'm going to heaven, and you continue laughing like this at me.
I'm going to have sivai longi. Sivai longi.
Me, I'm going to heaven. It was so scary. Like hadi wakinipeanga hiyo story hadi sahi niko damn. Let's slow down from there.
So wanalalanga na dress hao watu.
Ati hakuna kuvaa trouser.
Watu hawavangi trouser, like it's not.
Auvae trouser. So nile enye nilitry for like mamangu ananiambia, "Ebu acha ujinga, vae nguo." Amenibaia, ametoka Eastleigh, amestruggle. My friend, you will wear this cloth. But ilikuwa hata wazungu walikuwa wamefika point wako so concerned. Like ilikuwa I was scared.
Yeah.
At that point is when like now religion got to me.
Yeah.
I think sasa ni as I think sasa high school ilikuwa more of a relationship than religion.
Religion was really misinterpreted in high school.
A bad one.
If you never did this, it was a matter of if you do this, if you
True. You get
If you do this
don't do this.
this.
So people really used to judge you sana sana.
exactly.
Kama unaenda enta alafu kama umekuwa ukienda CU, then siku moja wewe enta, wewe unaenda kwa shetani wewe.
Then uende shetani
Manze.
Gadwilliam, CU official, umeenda
anakujengea bedroom hell.
Entertainment, imagine.
entertainment. That's an abomination. Sasa unasikia, ai, that doesn't really add up.
But your story ya your teacher is be very problematic. Like, I don't think a teacher should not be saying that to kids, no matter what they are believing
Na ilikuwa
You keep your
in.
worst part alikuwa anatufunza, I think alikuwa anatufunza nini?
faith to yourself.
I think Kiswahili and CRE. So unaweza imagine CRE ndio sasa hapo ndio neno la Bwana linatengenezwa.
Ndo hapo ana push agenda.
So hata afunzi ana
He ana nakwambia mko hapo mko scared, mko oh my God.
Yeah.
Hey, but anyway, we got over it, I guess.
Not the best.
ni mtu,
Hey.
Hey, there's a
you believe in something, just keep it to yourself. If you feel like it's gonna affect someone who is nini, hata Bible inasema in relation to food, like if you eat pork and your friends does not, and your fellow believer doesn't eat pork, so usikule pork mbele yake ama something like that.
yeah.
So if you are believing in something and you know if you say it itakwaza huyo mwenzako, just don't say it. But you just practice that yourself.
Yeah.
People will just find their way to God.
Yeah. Yeah. True.
Because
But I think nakumbuka like Weekend Challenge was so nice. Ilikuwa like concert ya shule.
ilikuwa so nice actually.
Like
Mlikuwa mnaita artists
like
Artist,
na kama nani?
kina Ben Psycho, Moji
Masika, Ben Psycho.
Oh.
Short Baba, like
Hey.
Kuna ule
oh, it was City Lighters.
Size 8, size 8.
Saizeta kuwaika.
Sasa itakuwa ikuja.
Kuna huu boy mwenye nani?
Master someone, masterpiece or something.
Masterpiece.
Watu walikuwa
Alikuwa anaitwa Masterpiece.
Masterpiece.
wamemkufia.
Masterpiece.
Kwani alikuwa amemkufia? I loved that man. Hey!
Masterpiece. Ameimba wimbo gani?
Sai ukiniuli.
Akikupiga right yo, mpe na left yo, mwenye ulimbanga na ule mwenye wa
Unaimba left hiyo.
No.
dreads.
Ah.
Oh yeah, I remember.
Daddy Owen?
Dadewe na kwaika.
No. Yeah.
I don't think.
Sisi hatukuwa na weekend challenge.
You didn't have challenges on the weekend.
But hata hao walikuwa nakuja like on a random Sundays, not necessarily weekend challenge.
Kuna times walikuwa wanakuja na set up like a whole stage
Hey, but
Ilikuwa so
for
tukiwa Sundays we used to have this dope preacher.
beautiful.
She used to teach in, I think ana teach a certain school in Nakuru. Sijui inaitwa a national school. Alikuwa anaitwa Pastor Nani. She used to sing so well. Alikuwa anafunza pia German. Tulikuwa tunaona alikuwa anaitwa Pastor Esther, I think. Ungekuwa unaona tu ni Pastor Esther ameingia.
unaokoka.
Service inawaka. Hakuna mtu mwenye atalala.
Walai. Mbona na feel namjua?
Anaimba. Unamjua? JC, she's from JCC.
Does she have her church already?
Some I don't know, but she's big.
Bado.
She's big.
But pia nyi mlikuwa mna dedi
Namjua juu
Unamjua?
female preachers.
I think no, in the sense that ni prayer partner wa mamangu, so sijui kama ni yeye, but cause nimesema Nakuru Esther, well confirm.
Nakuru Esther anafunza shule ya boys German.
Well, I'll think about it. Nione kama namjua.
Yeah.
Did you have cool preacher?
Mlikuwa mna dedi ma preachers, the babes.
Kama preacher hajakuja na bibi yake ama mtoto wake msichana, hatusikizi.
Hey!
Boys used to like, umekuja, oh, mrembo,
Hivyo tu.
Na unajua ni wale pastors, I'm not here alone.
huh.
I've come with my wife.
With my wife.
Mrs. Kimani, stand.
Watu wanashangilia huko. We.
Na unajua nimekuja kufikiria wale like boys walikuwa nakuja in, by the way, kama unataka confidence booster, if you're a man, just go to a girls school. Enda tu girl. Nakwambia ile attention utapea utafurahia. But like nilikuwa naangalia watu walikuwa nakuja, alafu maybe niwaangalie sahii niko niliona nini hapa?
Sinijua tu kwa tulikuwa tu tunaona na madem madem.
Yeah, so ukiona boy na kasa cha rare species, mko so excited. Girl.
Yeah.
But anyway,
Hey, but anyway, high school was a good time. I'm so happy to walk down memory lane. I'm so happy nilipata faili yangu.
Ungeniambia hata mimi ningekuja na yangu. Hiyo nafunzanga nayo ya.
Ungekuja na yako pia tukague yako kwa unajua podcast iko bado.
iko
Tunaweza kuita next time tufanye
Hiyo ingine na
that's
rematch.
ya.
the way tuna
Wewe utapata yako ama ulitupa karatasi?
Woi, sitakuja na za chemistry.
mi siju, yangu nitatafuta.
Ulitupa karatasi? Ah, mi unajua hadi niko na zile compositions za class 3, zile za my name is Nan, my best friend is she likes chapati and
Nitaenda kutafuta home. Ai.
Wow.
chicken.
Yeah.
Like I feel good that we still have that.
What?
Next time you tell us tukuje nazo.
Really?
Yeah.
Yeah.
What was your favorite memory in high school?
A lot.
As we wrap up.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa na mingi, but mostly life outside school. Hizo mafunky zilikuwa zinanibamba sana.
Nice.
Yeah, I used to really
Same. Funkies.
Favorite?
funkies, huh?
Funkies. And actually choir was such a good part of high school. I remember.
Yeah.
Ilikuwa such a vibe.
Kwanza hizo times za prako, wengine wanasoma preps, nyinyi mna hey!
Nina ai!
Hiyo ilikuwa inanibamba hiyo. Yeah.
No, amko mnapenda tu vitabu. Hata mimi actually anything outside the
Hata huko unapenda.
Nani alikuwa anapenda?
books count me in.
Okay, kuna nani alikuwa anapenda vitabu but
Kuna wenye alikuwa anapenda vitabu. Na actually pia nilikuwa napenda nini P ya swimming. Si P yetu ilikuwa swimming sana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
I think Kai
CP ilikuwa mahesabu double.
But unaweza get into character tu sahi, like uko ya maths teacher. Is it that
with a paper, uko na paper ya masa, angalie.
Hey.
unaweza really, like unigo nime hapa kwanza nimefail, hata sijafikisha nusu.
Roast.
Uko na mahesabu hapo?
Ya kuna ya mahesabu.
Niko na maths.
So mlikuwa na pia kuswim.
AP yetu ilikuwanga swimming.
Hey, either swimming. Ilikuwa na different, leo ni swimming, leo ni handball, volleyball, basketball.
Wow, that was nice.
Yeah.
Ndio hii maths. Noisemakers.
Noise makers.
Sasa mnataka nifanye nini?
Mtoke nje.
Sasa kenye utafanya tu kama mwalimu.
Hey, na ulikuwa unatupata. I used to love this topic ya
I know.
Ya tax,
Yata.
income tax. It was sasa ndio mnalipa mnasema na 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 na
calculate the income tax.
Eh.
na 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 na. Tell me exactly. Tukifunga nifanye. What exactly do you want me to do?
Nigombeze nime drop.
Umedrop.
From
Haya. Nikauntie 3 2 1
Sorry.
Aya, 3, 2, 1, action.
nianze. Owino. Tebu njoo, kuja hapa.
Yes, ma'am.
Tebu, ona vile umeanguka. Na hii si nilifunza tu juzi.
Nili confuse hapa nikaandika 1.
Make Q the subject of the formula. In T is equals to P, what? Q squared over Q squared minus 1. Marks tatu zilienda tu hivyo. Unaanguka.
Nili confuse hapa nikiweka squared.
Hata tebu ona 0. Na ninakwambianga you are a very potential student. Kwa nini you don't take things seriously?
Hapa nilipata.
Ni yako ka group kenye unatembeanga nako ndio kana kuaffect. Na ninakwambiaga sasa kenye utafanya, ona tena hapa. Ona venye ulichola. Kuanguka tu. Sasa utafanya nini ili sasa uinue grade yako?
I promise to improve.
Ulikuwa na ngapi?
Wapi?
Ulikuwa na ngapi kwa grade ulipata nini?
D minus.
Tebu sikia. Ati D minor. Sasa kile utakuwa unafanya, utakuwa unakuja jioni, ninakufunza, unanifanyia mahesabu kadhaa na nimeambia mama yako nimeongea na yeye.
Sawa.
Sawa sawa, hiyo mchezo sitaki. Na hiyo ka group unatembea nako kana kuharibu, uachane nako.
Amenitumia pocket money.
Hapana, hiyo nitakupatia. Hata hiyo pocket money ndio inakufanya hata usipite juu ya kununua mandazi shule. Sawa. Tutaonana.
That was so napenda venye you can get into character immediately, bro.
Like nimefeel nagombezwa.
What? Oh my God.
But that was so, so refreshing. Si utarudi na next time tunarudi na pepa zetu.
Sawa, tuta rate paper zetu, nitatafuta.
Utatafuta?
Tutaenda tukuje na mko na uniform zenu za high school, like tie or something.
Niko nazo.
I
Tufanye like a proper high school edition.
Mimi nitakuja na blazer, niko na blazer.
Anything, hauna anything naweza kuletea or something.
Blazer, I think maybe tie na skirt. Ama uko na skirt?
Tulienda same high school. So cute.
Ai, sasa unajisikia namna gani? Ati
Vyema, unajua. Alafu unajua unasema I was in Pangani.
Yeah.
Ugh.
Tukisikianga mtu anasema sijui high school friendships anga they don't work, niko like
Tafuta na
What are you talking about?
It didn't work for you.
mostly, by the way, ukiona tu hata wase wengi wa pango bado wanakuanga friends even after school.
Watu ni friends. And I'm feeling is so happy that people are still hanging out.
Exactly, like ati 40 years later kuna reunion and people from Pangani are coming together.
Mnakutananga for nini?
Imagine my class tunaendanga reunion.
After walai
Like leo hadi iko. Na tunaenda kwa nyumba ya class teacher wetu and it has happened 4 times.
I will never.
do such a thing.
Hata heri niende ya kindergarten reunion. Ama primary. I will never.
But sasa mimi, our class teacher was so sweet. She was such a sweet lady. Like I have nothing against her.
Ai, mi siwezi.
So we ulikapitia.
Hata group yangu nilitoa, hiyo group ya hiyo high school, nilitoka tu niko.
Ulitoka. Hey, but anyway, that has been that, guys. Tunafanya rematch in episode 76 actually. So tukifika episode 100 and something, you'll be coming back.
Exactly.
Yeah.
Utakuja?
Nitakuja.
Thank you, Mwalimu Kiragu.
Uko na plans za content creation zinaendeleaje? Like naona uko na accounts mbili ya kupika na mwalimu, period.
I'm a jack of all trades. Mi nafanyanga kila kitu. Napika, nafunza, nini, yeah, I'm a self-taught.
Like kupika ulijifunza tu?
Wewe. Mixi, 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 mixi.
Hey, wewe. Ah, that's nice.
I'm all over the place.
Next time tunaongelelea kupika and all those good things.
Ama tukwe na watu tuweke kwa chef ndio tupike tukibonga, but inaweza kuwa such a nice thing,
Yeah.
Yeah.
but tutapanga.
But anyway, ambia
But stay tuned for good content along the way.
Yes.
Yeah.
Yeah.
watu wa subscribe, then we say bye. If you want to do it, unaweza wagombeza.
Subscribe to this channel, sindo? Hapana, leo niko
Waambie kama mwalimu.
Sawa, pole, pole
nimetulia leo.
Umetulia.
mwalimu, pole mwalimu.
So kile mtafanya, you go and subscribe to their YouTube channel, The GLM Podcast.
GLM Podcast.
Sawa sawa. Na pia pale Instagram nimeona hamfanyi justice, mwende mfollow.
Thanks guys.
Mfollow.
Na pia hata mimi mnifollow.
Yes, of course.
Pia wewe wa kufollow.
Yeah.
Follow.
Pale unaweza nipata Gadwilliam Kiragu Kimani. Jina zangu zote za ID.
Pah!
Hapo.
Umeweka zote.
Damn.
Weka zote.
Yeah.
Yeah.
Ah, nice, nice, nice.
Anyway, that has been that. Thank you guys. Episode 76. We are so happy to have you here once again. Tunasema kwaherini ama bye.
Bye.
Unasemangaje, una rapingi hapa je kwa like content kama tuseme kwa umepika or something?
Content creation. Nasemanga enjoy the rest of your evening. Ama enjoy the rest of your tuona.
Sawa, tufanye enjoy the rest of your
Enjoy the rest.
Haya, tuta enjoy the rest of your evening.
day.
Enjoy the rest of your day.
Evening.
Haya, twende.
Sawa.
Enjoy. Aya, sawa.
3, 2.
In 3, 2, 1. Enjoy the rest
Enjoy the rest of
Enjoy the rest of your day.
of your day.
Sandra.
Kuja!
Kuja.